Kupitia kule kotini imesema tena turudie tarehe 26. Muko tayari Garissa tupige kura tena? Garissa muko tayari tupige hii kura tena? Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. And I want to say while we are in Garissa, we have accepted to participate in the elections on 26th of this month, not because Uhuru Kenyatta won, and not because Uhuru Kenyatta is going to win again by a big margin, but it is because we believe in constitutionalism. And the Constitution says when an election is nullified, it will be repeated in 60 days under IEBC. That is why we have agreed to participate in this election, because we believe in the Constitution. Tunaelewana ndugu zangu? And we are telling our competitors to equally believe in the Constitution. They should leave these side shows and excuses about minimum, or is it irreducible, whether it is reducible or irreducible. They should forget about excuses of Chiloba and other minor excuses. They should stick to what the Constitution says. And I want to tell them, you cannot change that which the Constitution states by demonstrating or by bringing amendments through the back door. They must accept kwamba uchaguzi utafanyika tarehe 26, sio kwa sababu ni mapenzi yetu, lakini ndivyo katiba inavyosema, na sisi tuko tayari. Wawache visingizio, wawache maandamano, wawache irreducible minimum, wajipange kwa uchaguzi, Wakenya waamue. Ama mnasemaje Garissa? Muko tayari kuamua tena tarehe 26? Mimi niliwashauri hawa wenzetu wa mtego ya kunasa, nikawaambia vile wamejipanga hawawezi kushinda Uhuru Kenyatta katika hii uchaguzi, na tulikuwa tumewashauri wawache tupitishe Uhuru Kenyatta safari hii, alafu wajipange washindane na mimi 2022. Vile nimeona Raila mwenyewe ameanza kujipanga. Nimeona jana amekubali, hata mpaka amejiuzulu, amesema hataki kushindana na Uhuru Kenyatta tena. Hiyo ni mzuri, awachane na kushindana na Uhuru Kenyatta, ajipange kushindana na mimi 2022. Na niliona jana ameanzana na mimi, amesema ati oh, mimi ndio nilifanya ile mambo ya nusu mkate. Sasa kwa sababu yeye ako tayari kushindana na mimi, na ile mi naona ni rehearsal ameanza ya kushindana na mimi wakati huu. Hiyo ni maneno mzuri. Sasa Bwana Raila, tujipange, wewe na mimi tukutane 2022. Hii 26 iwe formality, tupitishe Uhuru Kenyatta amalize tamu yake, wewe na mimi tuanzane 2022. Ama ni namna gani? Si ni namna hiyo? Ama mnasemaje Garissa? Hata nyinyi mkipima kweli kuna vile ule jamaa anaweza kushinda Uhuru Kenyatta? Sababu ya yeye kujiondoa ni kwa sababu amejua atashindwa tena by a big margin, na ndio sababu ameonelea sasa aanzane na mimi tufanye rehearsal tukingojeana 2022. Na mimi nimemwambia you're welcome my elder brother, you're welcome. Tuanze sasa maneno, mimi niko tayari. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana tarehe 26 jameni, mtajitokeza tumalize hii kazi ndio Kenya iweze kwenda mbele. Mko tayari? Hebu nione wanasema tuko tayari. Bas, mimi sasa nataka nimkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura za watu wa Garissa tarehe 26, Uhuru Kenyatta. Wapi nduru ya Uhuru Kenyatta basi?
Garissa, salamu alaikum.